Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail kullu nafsin dhaiqatul maut innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam alqail al'umru mahma tala fala budda min dukhuli alqabr. Sallallahu alayhi wa ala jami'i al-anbiya wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in, amma ba'd. Wafiwa wenzangu, kwanza natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mwenye uwezo alitakalo huwa. Sisi viumbe hatuna la khiari kwake, alilolipanga yeye Mungu ndilo linakuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya yote aliumba Lauhul Mahfudh na qalam, kisha akaiambia kalamu iandike mambo yote. Hata kusimama kwangu hapa pameandikwa kwamba siku moja fulani bin fulani atasimama, atazungumza na waumini wa Bushushu na wa maeneo mbalimbali, limeandikwa. Na hata kuondoka kwangu Mungu ameandika kwamba sehemu fulani huyo mzungumzaji mnayemsikiliza atafia sehemu fulani na atazikwa sehemu fulani. Sallu ala nabi. Hii ni kadari ya Mungu. Ndugu zangu wafiwa, sio kama nawapa moyo, bali na kukumbusheni pamoja na kuikumbusha nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falanabluwannakum bishai'in, kwa hakika bila ya shaka nitakupeni mtihani kwa jambo lolote. Imekuja kwa nakira kwa sababu mtihani utakaoupata ni wa aina yoyote, hata wa kupata pesa na wenyewe ni mtihani. Kuna watu duniani kabla hajapata pesa anamwabudu sana Mungu, akipata pesa hamwabudu tena Mungu. Kwa hiyo mtihani pia na yenyewe ni pesa. Kukosa ni pesa, kufiwa ni pesa, ni mtihani. Kukosa ni mtihani, kupata ni mtihani, kufiwa ni mtihani, kuugua ni mtihani, kila kitu ni mtihani. Bishaiin, kwa jambo lolote. Kwa nini ni mtihani? Hapa duniani ni sehemu ya kupita, na kila mmoja atachuma au atapata huko kila alichokichuma. Sallu ala nabi. Aliyetenda mema atachuma mema, aliyetenda mabaya atavuna mabaya. Kama nilivyosikia kutoka kwa shekhe wangu hapa, utangulizi wake kwamba mama yetu alikuwa mwema katika maisha yake. Mwenyezi Mungu ayapokee mema yake na ayazidishe, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa kila mwanadamu awe. Unapoondoka utajwe kwa wema. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nitakupeni mtihani kwa jambo lolote. Wafiwa, huu ni mtihani kwetu, tena mkubwa.
si mtihani mdogo. Ili tupate kufaulu, lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amekadiria kila kitu na kila jambo. Mkirudi tena katika fikra za kibinadamu basi tutafeli kwamba bwana sio bure bwana, hapa ni mkono wa mtu. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Mtu yoyote ama nafsi yoyote haiwezi kufa ila kwa mpango wa Mungu, kwa idhni ya Allah, tena kwa wakati wake maalum aliyoupangia na kwa utaratibu ule ule aliopanga Mungu. Kama Mungu alipanga wewe utaondoka na maji, basi kifo chako kitakuwa cha maji. Kama itakuwa ni kugongwa na mnyama ama kuliwa na mnyama, basi kifo chako kitakuwa hivyo hivyo, kitaban muajjala, kwa namna ambavyo alivyokufaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sisi tunaobaki hai ni mtihani kwetu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri, wenye kuvumilia, wakakubali kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina idha asabatuhum musiba, ambao wanaopatwa na msiba, wanaopatwa na mtihani, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Msiba ni msiba, hata ukijigonga toka tunatembea ukajigonga kwenye jiwe ni msiba huo. Hata ukichomwa na mwiba ni msiba huo eh? Hata ukitembea njiani ukatukanwa na mwehu, huo ni msiba eh? Ukipata mtihani wowote ni msiba eh? Basi elewa kwamba huo ni mpango wa Mungu aliyokupangia wewe, na Muislamu unatakiwa uishi katika hali ya kumtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo. Sallu ala nabi. Mzee wangu Mzee Athmani Kirangi, kwa hakika bila shaka msiba ulioupata wewe na familia yako ni mkubwa mno, wala sio mdogo. Chegamiza mambo yako yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu na wenyewe wachegamize mambo yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Zikiingia fikra potofu hapa itakuwa mtihani. Dunia hii ndivyo ilivyo. Lau kama dunia ingekuwa ina thamani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asingeondoka Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ubora wake, lakini leo hayupo. Huu ni utaratibu alioupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyokuja ndivyo tutakavyoondoka. La msingi unaondoka ondokaje? Sallu ala nabi. Hili ndilo ambalo linatakiwa liwe ujumbe wa leo na kila mmoja aondoke nalo. Lakini swala la kuondoka sio la kujadili. Mimi nitaondoka na wewe utaondoka, hata kama hupendi utaondoka. Unataka kujua kama utaondoka? Na ukiondoka hakuna chochote kitakachotokea. Uambie nafsi yako mambo mawili. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? La kwanza, jinasibishe. Wewe jina lako nani? Baba yako nani? Baba yako nani? Babu yako nani? Babu wa babu yako ni nani? Kama baba yako yuko hai, babu yako yuko hai?
Kama babu yako yuko hai, je, babu wa babu yako yupo? Iambie nafsi yako, kuna siku na mimi nitaondoka. Jinasibishe. Lakini la pili, jiulize, utakapoondoka wewe patatokea nini? Jibu ni dogo sana, kwani walioondoka palitokea nini? Sijui mnanielewa? Naam. Kwa wale walioondoka palitokea nini? Kuna viongozi wakubwa wameshaondoka, palitokea nini? Jua lilibadilika? Naam, lilikuwa la bluu, lilibadilika likatokea likatoka magharibi likaenda mashariki. Usiku haukuingia, nyota hazikutoka, jua halikutoka. Ndivyo itakavyotokea kwangu na kwako pia, kwamba utakapoondoka hakuna kitakachotokea, mfumo wa dunia utabaki ule ule. Sallu ala nabi. Kama kuondoka ni lazima, basi jiandae kuondoka vizuri kwa matendo mema. Unanielewa? Tenda mema, kwa sababu rasilimali yako itakayokufaa huko tunakokwenda ni matendo yako mema, sio pesa zako, sio cheo chako, sio fakhri yako, sio umaarufu wako, amali yako. Mwanadamu anapoondoka anasindikizwa na vitu vitatu. Anasindikizwa na vitu vingapi? Viwili vinarudi, kimoja kinabaki. Ndugu, jamaa pamoja na mali, vyote vinamsindikiza kifika makaburini pale, eh? Ndugu anamzika, wakati anarudi mali na cheo chake na kila kitu chake vyote vinarudi duniani, yeye anabaki na amali zake. Sasa imma fa imma, sijui mnanielewa? Kama matendo yake ni mema, basi kaburi lake ni bustani katika mabustani ya pepo, yeye minalfaizin, na Mungu atujalie katika hao. Lakini kama ulichuma maovu, usitarajie kupata mema. Ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, kuanzia sasa hivi tujipinde kutenda mema, na pale tulipokosea tumuombe msamaha Mungu aliyetuumba. Muda wa kuwa nafsi bado iko ndani ya kiwiliwili, hicho ndicho ambacho kitakachotufaa baada ya kuondoka kwetu. Lakini mwisho, kwa kumalizia, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe mema ya mama yetu aliyotuondokea, amhurumie kwa sababu yeye ni mwingi wa rehma, amrehemu, amfutie makosa yake, ampe pepo na amwepushe na moto, na alijalie kaburi lake ni bustani katika mabustani ya pepo, na asilifanye kuwa ni shimo katika mashimo ya moto, na awape subira wafiwa, na awape kumbukumbu ya kumrehemu kila wakati. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Inshallah, baada ya nasaha za Sheikh wetu wa wilaya, niombe waratibu wengine wa shughuli za maandalizi ya chakula ziendelee, tupate chakula, alafu baada ya hapo tuondoke na mwili kuelekea mazikoni inshallah.